Haya, tuendelee sasa. Wakati tunaendelea na burudani ya soka katika Ngao ya Jamii kule jijini Tanga. Tunashuhudia burudani, lakini kimsingi michezo hii ni kwa ajili ya kusaidia jamii ama kutoa mchango kwenye jamii, kwani soka ina mchango mkubwa, sio tu kutoa burudani, lakini pia kutumika kama jukwaa la kuelimisha na kufanya baadhi ya mambo kwenye jamii yaweze kuondoka, na moja ya haya ni kupinga ukatili dhidi ya watoto, mambo ambayo pia yamekuwa yakifanywa kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Sasa hebu tuone namna ambavyo wanatumia fursa hii kuendelea na kampeni za kupinga ukatili dhidi ya watoto, na hapa tutazungumza na Sebastian Kitiku ambaye ni mkurugenzi wa idara ya watoto katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Sebastian, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, labda kwa kuanzia Sebastian, hebu tuambie kampeni hii inafanyika vipi hasa tukihusianisha na kinachoendelea hivi sasa, burudani ambayo inaendelea ya Ngao ya Jamii?
Asante sana. Mimi ni mkurugenzi kama ulivyonitambulisha, niliyepewa dhamana ya kusimamia masuala ya watoto katika nchi hii, na niko Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nina viongozi wangu, Dr. Dorothy Gwajima ndio waziri wetu.
Sawa.
Mwanidi Alhamis yeye ni naibu waziri. Lakini Dr. Jingu katibu mkuu pamoja na naibu wake wakili Amoni Mpanju. Tunachokifanya katika hii wiki ya Ngao ya Jamii, tumewasiliana na TFF, tumewaambia katika kurudisha upendo, mshikamano pamoja na kudumisha ule ushirikiano kati ya wananchi na wapenda soka duniani ni kuhakikisha kwamba na sisi tunashiriki. Wizara yetu ina dhamana na masuala ya jamii. Sasa baada ya kuliona hilo, tukawasiliana na wenzetu wa TFF wakatupa nafasi. Kwa kuwa tuna dhamana na masuala ya jamii, basi tuonyeshe namna ambavyo tunaweza tukatumia nafasi hii kuzungumza masuala yanayohusiana na jamii. Moja ambalo tuliwaomba TFF na vilabu ni kuzungumza swala la ukatili dhidi ya watoto ambalo kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sasa hivi na malezi kwa ujumla wake. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tuliwaomba wenzetu. Kwa hiyo kupitia michezo hii tumefanya nini? Kwa kuwa ajenda yetu kubwa ni kukabiliana na ukatili dhidi ya watoto, tumewaomba wenzetu vilabu pamoja na TFF na wameridhia. Basi tukasema tuwachukue watoto wetu waingie na wachezaji wakiwa na ujumbe mahususi wa kupinga ukatili dhidi ya watoto. Lakini vile vile tunapata nafasi ya kuzungumza na wanahabari kama hivi, kuwaeleza dhana nzima ya malezi na matunzo ya watoto, lakini vile vile kupeleka ajenda ya jamii kwa ujumla, kuanzia kwa wazazi, watoto wenyewe, kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimetuleta Tanga.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nataka nijue mnafanya kwa mtindo gani, kwa sababu kwa mfano katika nchi nyingine, kwa mfano nchi kama England ambayo wamekuwa wakifanya kitu kama hicho mnachokifanya, lakini wao wanapinga ubaguzi wa rangi katika soka, na moja ya vitu ambavyo wanavifanya wanakuwa wanabeba vitu ambavyo vina ujumbe wa kupinga ubaguzi, lakini wakati fulani wanafanya ishara, wachezaji wale wanafanya ishara za kuonyesha kwamba wanapinga ukatili, lakini kuna maneno pia yanakuwa pale kwenye screen yanaandika no racism na vitu kama hivyo. Sasa nataka nijue katika haya majukwaa mnavyokwenda huko mnatumiaje mbinu mbalimbali kufikisha ujumbe mnaotaka, labda kwa kutumia wachezaji ama mashabiki ambao wanajaa uwanjani?
Kubwa ambalo tunalitumia sisi ni kupaza sauti pale panapokuwa na mikusanyiko ya watu. Tunafahamu soka inapendwa na watu wengi. Kwa hiyo tukafikiri kwa mkusanyiko huu tunaweza tukazungumza na Watanzania kupitia soka, kwa maana ya kutoa ujumbe kama hivi ninavyozungumza sasa hivi kupitia Azam TV, lakini vile vile Kuwatumia watoto wenyewe kuzungumza namna ambavyo hawapendi kuona wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo kila nchi ina namna ambavyo inalichukulia swala la ukatili kwa uzito kulingana na aina. Finland wao wanaona swala kubwa ni ubaguzi. Sisi katika ukatili tunazungumzia ukatili wa aina tatu. Watoto wanapigwa, wanaumizwa, ni vipigo, ukatili wa kimwili. Lakini watoto wanafanyiwa vitendo vya ubakaji na ulawiti. Lakini watoto vile vile wanaathirika kisaikolojia, wanasemwa maneno mabaya, kwa hiyo hivyo vitu vina athari kubwa sana kwa watoto hasa wa Kitanzania. Ukichukulia sayansi inavyotueleza katika makuzi yale ya watoto, inasema ukimfanyia ukatili mtoto hasa wa umri wakati wa mwaka 0 mpaka miaka 8, una disturb ukuaji, unachangia sana kudumaza ukuaji wa ubongo wake, ambao ubongo wa mtoto unakuwa au ubongo wa binadamu unakuwa kwa takriban asilimia 90 katika umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Sasa sisi tumeingia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba watoto hawafanyiwi ukatili, ili mtoto akue na kufikia utimilifu wake, ukamilifu wake wa ukuaji wa ubongo kwa asilimia 90 katika kipindi cha mwaka 0 mpaka miaka 8. Ndio maana tunasema panapokuwa na mkusanyiko wa watu, tunatumia mkusanyiko huo kuwaeleza Watanzania madhara ya ukatili dhidi ya watoto, lakini na malezi na makuzi na matunzo ya mtoto kwa ujumla wake. Tunatumia viongozi wa dini, tunatumia vyombo vya habari kama hivi, lakini palipo na mikusanyiko kama nilivyosema, tunazungumza na Watanzania kuwaeleza madhara ya kuwafanyia watoto ukatili.
Sawa sawa. Mbinu za mawasiliano ni nyingi na mnasema mnapaza sauti. Sasa hizi sauti zinafika wapi? Ni kwa wale tu ambao wamefika pale uwanjani kutazama mpira ama ni kwa sababu lile tukio linakuwa pale uwanjani, lakini kuna mamilioni ya watu ambao wanafuatilia mbashara kwenye vyombo vya habari. Kwa mfano mimi nimefuatilia mechi hizi mbili za hatua ya nusu fainali, mechi kati ya Yanga na Azam na mechi kati ya Simba na Singida Fountain Gate. Sijaona hizo jumbe, ama mnazitoa kwa namna gani pengine hata sisi ambao hatuko pale uwanjani tuweze kuzipata?
Mimi nafahamu ukiondoa television, tuna redio yetu TBC wanatangaza mpira huu live. Kwa hiyo tumeongea na watu wa TBC vile vile wanatusaidia kupeleka huu ujumbe. Lakini tunatumia na viongozi wetu wa dini. Tumekuwa tunakutana na viongozi wa dini mara kwa mara. Siku tatu zilizopita kabla sijaja hapa Tanga, tulikuwa Kigoma tunazungumza na viongozi wetu wa dini. Tunawaomba viongozi wa dini wasaidie kuhubiri ukatili dhidi ya watoto, lakini na malezi na makuzi ya watoto kwa ujumla yake, kwa maana ya wajibu wa wazazi katika malezi ya watoto. Kwa hiyo tunaamini viongozi wa dini wanafikisha ujumbe huu kwa ngazi ya jamii, kwa sababu viongozi wa dini wanafika kwenye ngazi ya jamii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya Watanzania wana imani za dini, dini tofauti tofauti. Kwa hiyo tunatumia viongozi wa dini kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika chini, lakini tunatumia na redio za kijamii ambazo ziko katika ngazi ya jamii. Tunapeleka ujumbe mahususi ambazo wanazitumia kusambaza elimu inayohusiana na ukatili dhidi ya watoto na hasa matunzo ya watoto na wajibu wa wazazi katika kuwalea watoto. Kwa hiyo tunatumia mbinu nyingi tofauti tofauti kuhakikisha kwamba elimu hii inafika chini. Sasa kwa mpira huu unaendelea sasa hivi hapa Tanga, ninaamini sehemu kubwa ya Watanzania wanasikiliza, wanaangalia television. Kwa hiyo tunaamini tutawafikia. Kwa hiyo hii ni sehemu moja tu ya kuwafikia Watanzania walio wengi, lakini tuna njia nyingi tofauti kama nilivyosema, matumizi ya vyombo vya habari, jumbe mahususi ndizo ambazo tunazitumia kusambaza, vipeperushi ambavyo vina jumbe rahisi za kuzuia ukatili dhidi ya watoto na kuimarisha malezi chanya ya watoto na familia. Kwa hiyo hii ndio njia ambazo sisi kama wizara tunazitumia.
Naam. Pamoja na jumbe hizi ambazo mnatuma kwa jamii kuweza kufahamu, kwa sasa tunashuhudia ukatili zaidi ukifanyika katika ngazi za familia tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Nadhani ni kwa nini hasa hili linatokea, na kama wizara mnafanya nini pia juu ya hili?
Tunakwenda kwa wazazi. Tunakwenda kwa wazazi na walezi. Ni sahihi asilimia takriban 60 ya matukio yote ya ukatili dhidi ya watoto yanatokea nyumbani na yanafanywa na ndugu na jamaa wa karibu wa familia. Anaweza kawa ni mjomba, anaweza kawa mtoto wa shangazi, anaweza kawa ndugu wa karibu ndio wanawafanyia watoto wetu ukatili. Kwa tunazungumza na wazazi na kueleza kwamba Tuwe makini na ndugu na jamaa wanaokuja majumbani, kwa sababu ndio wanaofanyia watoto ukatili, na asilimia 40 anatokea nje ya nyumbani, inaweza kuwa ni shuleni au barabarani. Sasa tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunazungumza na wazazi mara nyingi kadri inavyowezekana, na kubwa tunalolisema, wazazi wachukue wajibu wao wa kuwalea watoto. Mpe mtoto mahitaji yake ya msingi. Usipompa mahitaji ya msingi atarubuniwa na watu wenye nia mbaya, alafu atajikuta anafanyiwa ukatili. Lakini vile vile hakikisha unamlinda mtoto. Wajibu wa kwanza wa kumlinda mtoto ni wa mzazi mwenyewe. Mzazi asikwepe wajibu wake. Sasa hivi tunashuhudia wazazi wengi wanakuwa bize, wanaenda wanawaacha watoto wao, hawawapi ulinzi wa kutosha. Matokeo yake watoto wanajikuta wanafanyiwa ukatili, na kama nilivyosema, sehemu kubwa ya ukatili unafanyika nyumbani. Kwa hiyo tuna wajibu sisi wazazi, si tu kumpa mtoto mahitaji yake ya msingi alafu kamwacha. Hakikisha mtoto unamtengenezea mazingira ya kumlinda. Sasa tunazungumza na wazazi mara nyingi kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba wazazi wanachukua wajibu wao wa msingi wa kumlinda mtoto. Lakini kuna vingine ambavyo wazazi wanavifanya bila kujua. Kwa mfano, sasa hivi kuna wimbi kubwa la ukatili dhidi ya watoto ambalo linafanywa kupitia mitandao ya kijamii. Utafiti tuliofanya mwaka 2021 unaonyesha takriban asilimia 67 ya matukio ya ukatili mtandaoni yanatokea kwa watoto kati ya miaka 12 na 17. Kwa hiyo watoto wanatumia simu kwa takriban asilimia 67, na simu hizi wanapewa na wazazi, anapewa na ndugu na jamaa, lakini na marafiki. Lakini katika hao asilimia 67, asilimia 4 wamefanyiwa ukatili wa aina moja au nyingine. Na aina hizi za ukatili ziko kama 4, 5, 6 ambazo zinafanywa kwenye mitandao. Na naomba wazazi wanielewe kwenye hili, kwa sababu wanachangia kwa kiwango kikubwa kwa watoto wao kufanyiwa ukatili. Wa kwanza, mtoto anapochukua simu akiingia kwenye application kwenye mtandao ambao sio sawa, atajikuta anakutana na picha za ngono, atajikuta kuna watu ambao wamejiandaa pale kumrubuni kufanya naye ngono kwa njia ya mtandao, lakini atajikuta anakutana na watu ambao wanaweza wakamrubuni wakakutana ana kwa ana, lakini atajikuta mtoto huyu amerubuniwa, ametoa picha zake na zinasambazwa, lakini atajikuta mtoto huyu amerubuniwa, ameingizwa kwenye mitandao ya kihalifu kama wizi, masuala ya ugaidi wa kimataifa na kadhalika. Kwa haya yameanza kutokea nchini kwetu. Sasa watoto wanapotumia mitandao wahakikishe kwamba kuna watu wazima, kuna watu karibu ambao wanaweza wakawalinda ili hao watoto wasiingie kwenye application ambazo hazifai. Tumeanza kuyashuhudia haya. Ni waombe wazazi wenzangu tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu kwenye mitandao. Sasa bahati mbaya sana sisi wazazi uwezo wetu ni mdogo wa kutumia hivi vifaa vya kielektronic kuliko watoto. Watoto wamezaliwa kwenye ulimwengu huu, ulimwengu wa kidijitali, ulimwengu wa kielektronic. Wao wanauelewa zaidi kuliko sisi. Tumewatengenezea na wazazi vijarida vyepesi vya kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwezo wa kuelewa namna ambavyo vifaa vya kielektroniki vinaweza vikatumika vibaya kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunajaribu sasa kusambaza ujumbe huu kwa wazazi, lakini na watoto wenyewe tumewatengenezea vijarida vyepesi. Akijikuta ameingia kwenye mtandao anashindwa kutoka pale, basi anaweza akatoka kwa hizo teknolojia ambazo tumemrahisishia, tumemtengenezea vijarida vyepesi. Lakini tunahakikisha vile vile kwamba tunamuelimisha ili awe salama mtandaoni wakati wote. Kwa hili nalo tunalizingatia. Hili linachangiwa na wazazi kwa asilimia kubwa, kwa sababu hizi simu watoto hawazipati nje, wanazipata ndani ya familia.
Mkurugenzi, kwa upande wa Ndio.
nitoe wito kwa wazazi.
Kwa upande wa adhabu ambazo zinatolewa pale ambapo ukatili unakuwa umehusishwa kwa watoto, mnadhani ni zinatosha kiasi cha kubadilisha huo mtazamo kwa wale ambao wanafanya makosa hayo?
Sheria zetu ziko vizuri sana na adhabu zinazotolewa ni kali sana. Mimi nafikiri kubwa ni tuendelee tu kuelimishana, hata kutumia vyombo vya habari kama ninavyoongea sasa hivi. Adhabu kwa kweli ni kubwa. Ngoja nikupe mfano wa adhabu za zinazoendana na masuala ya ubakaji na ulawiti. Adhabu ya chini mtu akidhibitika ni kifungo cha miaka 30 jela.
Lakini hadi kifungo cha maisha inategemeana na kosa ambalo wamelifanya. Kwa hiyo adhabu kwa kweli ni kubwa sana kwa watu ambao wanafanya makosa ya namna hiyo. Kwa hiyo tuna sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 inatoa adhabu kali sana dhidi ya vitendo ambavyo vinafanywa na watu wasio na nia njema kwa watoto wetu. Kwa hiyo adhabu, sisi bado tunaamini kwamba adhabu hizi ni kubwa na kwa kweli zina sasa tuna kinachotushangaza ni pale ambapo kila siku utasikia kwenye vyombo vya habari mtu anahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, mtu anahukumiwa kifungo cha maisha, lakini bado matendo hayo yanafanywa kwa watoto wetu. Sasa sisi tunasema adhabu ni hatua ya mwisho. Hatua ya awali ni kutoa elimu ya kutosha kwa wazazi wenyewe, lakini na kwa watoto wenyewe. Sasa tumekwenda kwa watoto, tumewapa jukumu la kuhakikisha kwamba wanajilinda dhidi ya ukatili. Tumewatengenezea jukwaa la watoto la kutoa taarifa za vitendo vya ukatili ambavyo aidha wamefanyiwa au kuna viashiria vya kufanyiwa, na haya majukwaa yako mashuleni, tunayaita ni madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo shule zote za msingi na sekondari tunataka kuhakikisha kwamba zina madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto. Tunawawezesha watoto kupata elimu ya namna ya kujilinda dhidi ya ukatili. Wazazi tuna nafasi yetu ya kuwalinda, lakini na watoto wana nafasi yao ya kujilinda. Kwa hiyo hili nalo tumeanza kulifanyia kazi na kama nilivyosema, sehemu kubwa ya ukatili unafanyika nyumbani. Basi kama kuna dalili zozote za ukatili ambazo zinataka kutokea nyumbani, basi mtoto anakwenda kuripoti kwenye dawati, na dawati hili linasimamiwa na mwalimu wa malezi na unasihi ambaye anachaguliwa na watoto wenyewe shuleni. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba watoto nao wanachukua nafasi ya kujilinda. Si ule utaratibu uliopita ambao sisi ndio tulikuwa tunawalinda watoto na tunawapa na wao jukumu la kuwalinda watoto.
Sasa,
kwa hiyo haya yote tunayafanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba mtoto afanyiwe ukatili. Hizi sheria zije baadaye. Lakini elimu na wajibu wetu sisi wazazi na kuwashirikisha watoto, hilo ndo la msingi sasa hivi.
Sawa. Sasa kwa sababu ni muhimu wao kujilinda na kwa sababu pia limekuja wazo ambalo linaonekana ni wazo zuri la kutumia michezo kuwa sehemu ya hiyo elimu, na tunafahamu pia watoto na michezo damu damu, yaani watoto wanapenda sana michezo. Mbali na michezo hii mikubwa ambayo inavuta umakini wa wananchi kwa ujumla, lakini iko ile michezo ambayo inahusisha watoto wenyewe. Kwa mfano huko ukienda huko mitaani watoto wanacheza mpira wa miguu, lakini yako mashindano mbalimbali ya watoto UMISETA, UMITASHUMTA na mashindano mengine na michezo mingine mingi ambayo watoto wanaifanya katika ngazi mbalimbali za nchi yetu. Sasa na huko mmeweka mkakati gani wa kukutana na watoto pengine kabla au baada au wakati wa hii michezo inavyochezwa, ikawa pia sababu na kucheza, lakini elimu pia wanaipata ya namna ya kujilinda wakiwa katika mazingira hayo?
Mwezi Juni mwaka huu, tarehe 16 Juni, siku ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, tulizindua kampeni inayosema Safe Sports, kuwa salama katika michezo. Kampeni hii tulizindua ikilenga watoto hasa wanapokuwa kwenye makambi ya michezo. Kuna hizi academy za kwetu, watoto wanakaa kule, wanafundishwa namna ya kucheza na kuibua talent za watoto. Lakini tunafahamu hata huko watoto hawako salama sana. Kama mtakumbuka, nafikiri mwishoni mwa mwaka jana kuna mchezaji mkubwa wa kimataifa anaitwa Evra alijitokeza hadharani akatamka kwamba Evra amechezea Manchester United, Valencia na nafikiri timu kubwa hizi. Alijitokeza hadharani akatamka kwamba wakati nipo mdogo najifunza masuala ya soka nilifanyiwa ukatili. Aliyenifanyia ukatili alikuwa ni kocha wangu. Alikuwa ni kocha wangu, amenifanyia ukatili sana. Amenifanyia ukatili wa kingono nikiwa mdogo. Hiyo imenisumbua sana katika maisha yangu ya soka. Nilivyostaafu soka nikaamua sasa kuisema hadharani. Sisi wizara tuliona hiyo, tukasema na sisi tuna akademi zetu. Tuna makambi ya michezo kama UMISETA, UMITASHUMTA. Hebu tuzindua kampeni ya kuwafanya watoto wawe salama katika michezo. Tukazindua kampeni hii. Tunashirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, tutashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya namna ya watoto kulindwa wanapokuwa kwenye kambi za michezo. Wanafanyiwa ukatili, wanafanyiana ukatili wao kwa wao.
Lakini inawezekana walimu wanatumia nafasi hiyo kuwafanyia watoto ukatili. Niwaombe wazazi wenzangu, niwaombe mamlaka zinazohusika kusimamia haya, tuhakikishe kwamba walimu wanaosimamia watoto wetu tunawachunguza kwa makini mienendo yao kabla ya kuwakabidhi watoto wetu. Kuna walimu wengine amekuwa ni mtu ambaye anafanya ukatili. Samahani, na naona kuna treni inapita karibu hapa, lakini tuvumiliane. Kwa hiyo kuna walimu wamekuwa wakiwafanyia ukatili watoto.
Endelea tu, tunakusikiliza.
Nazungumza walimu wa michezo wamekuwa wakiwafanyia ukatili watoto. Sasa inawezekana hili halifanyiki hapa kwetu kwa kiwango chochote, hatuna takwimu za kutosha, lakini tukasema ni vizuri tukachukua tahadhari. Kwa hiyo tunakwenda kwenye makambi ya UMISETA, makambi ya UMITASHUMITA, lakini kwenye akademi zetu tuzungumze. Hivi vilabu vikubwa vina akademi, ni waombe viongozi wa hivi vilabu vikubwa tuwe makini, tuwachunguze watu ambao tunawakabidhi watoto wetu. Vinginevyo tunaweza tukajikuta kwamba hizo kambi za michezo zikawa ni vijiwe vya kuwafanyia watoto wetu ukatili. Tunapenda sana watoto waibue vipaji vyao, tunapenda sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa ni wachezaji bora. Sasa hili nilikuwa naomba sana viongozi wa soka waliangalia kwa makini, tusaidiane namna ambavyo tunaweza tukawalinda watoto wetu. Na hii mfano ulitolewa na huyo mchezaji mkuu ambaye nimemsema. Alitoka hadharani akazungumza, na naamini Watanzania wengi walimuona. Ni vitu ambavyo vinatokea huko kwa nchi za wenzetu. Sina uhakika na Tanzania, lakini tahadhari ni bora kuliko kusubiri matokeo ambayo yanaweza kuwa na athari kubwa kwa watoto wetu.
Na kwa upande, kwa kumalizia sasa, kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu wa teknolojia, matumizi ya mitandao, na sasa hivi kuna ukatili kama ulivyosema hapo unafanyika kupitia mitandao, na sasa hivi tunaona pia wazazi wanawapa watoto simu za mkononi, vifaa vya mawasiliano vya internet. Mmeweka mwongozo gani ama mnafuatilia vipi katika eneo hilo pia kuhakikisha kwamba watoto wanafahamu namna ya kutumia hivi vitu na namna pia ya kuondokana na ukatili ambao unaweza kujitokeza katika mazingira hayo?
Hii ni teknolojia mpya kwetu, imeingia hivi karibuni na kwa kweli inakuwa kwa kasi kubwa. Tulichokifanya sisi kama wizara, kama nilivyozungumza hapo awali, nilisema tumeandaa vijarida vyepesi vya kumzuia mtoto, kumfanya mtoto awe salama kwenye mitandao. Lakini tumeandaa vijarida ambavyo vinamgusa mwalimu. Watoto wengi wanakaa na walimu wao mashuleni. Tumeandaa vile vijarida, lakini tumeandaa vijarida ambavyo vinamhusu mzazi namna ya kumsimamia mtoto anapotumia mitandao, vifaa vya kielektroniki. Sasa hivi tunatumia sasa kuvisambaza kupitia kwenye forum mbalimbali, kwenye majukwaa mbalimbali kama ambavyo niko hapa, lakini kupitia mashuleni na kupitia kwa walimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeunda kikosi kazi cha taifa ambacho tunakutana kila robo mwaka na wale wadau wa msingi wa masuala ya teknolojia kupitia wizara yetu ya habari na teknolojia ya mawasiliano. Kwa hiyo tunajaribu, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunatafuta namna ya kuwalinda watoto wetu.
Sawa sawa.
Tunafanya mapitio ya sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 kuhakikisha kwamba masuala yanayohusiana na ukatili wa watoto kwenye mitandao yanaingia kwenye sheria yetu.
Sawa.
Yalikuwa yameingia kwa kiwango kidogo sana. Lakini tunawasiliana na wizara ambayo ina dhamana ya sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kuona namna ambavyo tunaweza tukaiboresha sheria hiyo ili ichukue mawanda mapana ya kuingiza masuala ya ukatili wa watoto kwenye mtandao.
Tumekuelewa.
Kwa hiyo hayo ndio makubwa tunayofanya. Lakini kupitia vipeperushi, kupitia haya majarida ambayo nimeyasema, Tunataka kuendelea kutoa elimu kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Sawa,
sasa niligusia hapo awali madhara ni makubwa ya kuwaacha watoto wetu bila uangalizi wa karibu wanapotumia vifaa vya kielektroniki.
Sawa, muda wetu si rafiki,
tunataka wazazi watusaidie.
Ndio. Sebastian, muda wetu si rafiki, umeeleweka.
Yes, wazazi watusaidie kuhakikisha kwamba hawawapi watoto simu zao bila uangalizi wa karibu. Ni waombe mtoto usimwache akaenda chumbani na simu yake akalala nayo, atakesha kule anapitia mitandao ya kijamii. Mpe nafasi aangalie simu, kama anataka kuangalia aangalie simu, aangalie anachotaka kuangalia kwa maana ya kujifunza na kadhalika, akiwa mbele ya macho yako.
Sebastian, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Ukimpa nafasi mtoto akaenda kujifungia, Inaweza ikamsababishia akaingia kwenye application ambazo sio salama kwake.
tunakushukuru sana Tunakushukuru Tumekuelewa, asante sana Sebastian. Ni Sebastian Kitiko ambaye ni mkurugenzi idara ya watoto, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Sasa tupate habari.